Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 5 2018, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema wataponaje? Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CCM na katibu wake Abdulrahman Kinana. Habari nyingine katika gazeti nasema CCM wamenimisi, asema Tundu Lissu azipuuza taarifa za kuumwa dereva wake. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema mtoto ashikiliwa kwa kulawiti wenzake. CMSA yaita wanavyuo kushiriki shindano. Katika upande wa michezo, hatimaye Yanga yafuta gundu. Gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wabunge wa mtoa jasho Kigwangala, Zitto Nape wamng'ang'ania suala la ukataji miti pori la Selous. Uamuzi pingamizi kesi ya Kalangi, wakazi 70 leo. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema ajali yaua wafanyakazi watatu TIC. Hakimu mwendesha mashtaka wacharukiana. Na habari nyingine katika gazeti nasema TANECU wamchongea waziri kwa Magufuli. Katika upande wa michezo gazeti nasema Yanga yalipa kisasi kwa mbao. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano lenyewe inapambwa na habari kubwa nasema mawaziri wanne, spika na wabunge watifuana. Wanaotangaza dawa ya kuongeza maumbile wasakwa. Na habari nyingine nasema maofisa watatu wa TIC wafariki ajalini. Na habari nyingine katika gazeti nasema kuleni chakula chepesi baada ya kufungua. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Mauro Icardi aleta mjadala Argentina. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema jina sasa la Mponza Makonda. Na habari nyingine nasema watupo mahabusu kwa kula mchana Ramadhani. Habari nyingine katika gazeti nasema simulizi dereva wa Mchina alivyomkabidhi bosi wake wa jambazi. Na habari nyingine nasema chanzo ajali maofisa watatu TIC. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Jumatano. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema hoja ya Nape ya waweka faragha mawaziri watano. Na habari nyingine nasema utata wa transformer 20 kupigwa radi. Habari nyingine nasema Mbowe kupangua baraza lake la mawaziri. Ni gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine nasema uhaba wa maji unavyotishia afya za wanafunzi. Fatuma Karume akutana na IGP Sirro Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Moshi mweusi Chadema, Moshi mweusi Chadema, wenyekiti wazidi kuibua mambo. Sumaye, Profesa Safari watajwa kutaka kumvaa Mbowe, watiifu wa Mbowe wapambana kumpitisha bila kupingwa. Dereva wa Lissu yu mahututi Ubelgiji. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari ikisema Moshi mweusi Chadema. Na habari nyingine nasema wabunge wa kafu wamfagilia Rais Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Tanzania yapigiwa mfano matumizi bora fedha za maendeleo. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Jumatano tarehe 23 mwezi wa 5 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Raia Mwema lenyewe ikipambwa na habari kubwa inasema wataka Dr. Slaa arudi Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema kila ajaye anajipya, hatuendi kokote. Hii ni makala basi utaisoma katika gazeti hili. Tanzania hatujajitenga na Israeli, asema Balozi Mahiga. Na habari nyingine asema balozi. Tanzania hatujajitenga na Israeli, asema balozi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Habari nyingine katika gazeti nasema tuondoleeni utata takwimu za deni la taifa. Na habari nyingine nasema mjadala wa elimu kitaifa usiwe kama katiba mpya. Hiyo ni makala iliyomo ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Habari nyingine nasema pamoja na Waziri Mwakyembe kuwa mkweli, yu tayari kurekebisha makosa. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema Nape Nnauye, Hussein Bashe na hadithi ya vijana jeuri wa Nyerere. Habari kamili katika ukurasa Wa 12 wa gazeti la Raia Mwema. Na gazeti Tanzanite lenyewe inapamba na habari kubwa nasema pato la taifa Tanzania lafikia trilioni 130.18. Wachumi wa msifu JPM kwa uongozi makini. Na habari nyingine nasema Tanzania yapigiwa mfano wa matumizi bora fedha za AFDB. Na habari nyingine nasema wabunge kafu wasifu kasi ya JPM. Wabunge kafu wasifu kasi ya JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite. Na habari nyingine nasema UVCCM wasema Tanzania hakuna mkwamo wa demokrasia. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Na habari nyingine nasema Lugola apongeza ujenzi wa dampo la kisasa Dodoma. Habari kamili katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Tanzanite. Na habari nyingine nasema ajali yaua watumishi watatu wa kituo cha TIC kujeruhi mmoja. Na Waziri Mkuu Majaliwa asema shida ya umeme kusini imekwisha. Gazeti Uhuru lenyewe napambwa na habari kubwa nasema wabunge upinzani wampigia saluti JPM, wasifu kasi ya utendaji kazi wa serikali yake, wasema hakuna asiyeona mambo yanayofanyika. Na habari nyingine nasema ajali ya ua Chalinze chanzo chajulikana. Habari nyingine nasema Benki ya Afrika yaisifu Tanzania kwa matumizi bora ya fedha. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Spika Ndugai awashukia maliasili. Na habari nyingine nasema kitaifa shida ya umeme Lindi Mtwara imeisha, asema Waziri Mkuu Majaliwa. Na kitaifa tena habari nyingine nasema UVCCM asema hakuna mkwamo wa demokrasia nchini. Katika upande wa michezo, ngoma kubali yaishe, Nigeria atiliwa shaka ni ndani ya Yanga. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ukuta wa Rais Magufuli wapaisha bei ya Tanzanite. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Habari nyingine nasema kikao cha madiwani chavunjika, 9 watiwa mbaroni. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Habari Leo. Jukwaa la biashara Arusha kufanyika kesho. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na habari nyingine nasema ajira za marubani ATCL kwa wazawa. Na habari nyingine nasema wabunge waifagilia Stiegler's Gorge. Na katika upande wa michezo, Yanga yapata ahueni. Basi gazeti hili la Habari Leo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 23 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za magazeti kila siku asubuhi, michezo na mengineyo mengi, basi usisite kusubscribe na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification, ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana na Jumatano njema.